Kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kwamba atatatua tatizo la umiliki ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia katika muda wa chini ya miezi 6 iwapo atachukua hatamu za uongozi.
Odinga ambaye alizuru maeneo bunge ya Kwanza na Kiminini ameongeza kuwa uongozi wake utaleta mabadiliko makubwa katika chini ya siku 100 ofisini.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ziara ya Raila Odinga katika kaunti ya Trans Nzoia ikamilika katika uwanja wa Kiminini. Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ameahidi kuwa uongozi wake utatafuta suluhu ya tatizo kubwa la ardhi ambalo limewahangaisha wenyeji wa kaunti ya Trans Nzoia kwa muda mrefu.
Miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka sasa bado Wakenya wako na shida ya title deeds. Hiyo ni shida, mambo ambayo tutakamilisha ndani ya miezi 6 tukishika hatamu ya utawala.
Odinga aidha ameahidi kushirikiana na serikali ya kaunti kupandisha hadhi hospitali ya Kitale kuwa ya rufaa.
Hapa hii Kitale pale ambapo na sheta sheta, hiyo hospitali itainuliwa, itakuwa level 6 hospital.
Mnataka hospitali yenu iendelee kukwama, stadium ikwame, soko zetu zikwame? Mnataka tuendelee kukwama na Ford Kenya ama tutembee?
Odinga na viongozi walioandamana naye wakipigia debe muungano wa Azimio.
Sisi wote na nyinyi tukifika tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga.
Yule mtu ambaye amepigania mabadiliko katika taifa la Kenya ako karibu kuwa rais wa Kenya, na nyinyi mmesimama na yeye kwa miaka yote hii, asifike kwa mlango mwanze kupotea.
Kama you believed in Raila 2013, you believed in Raila 2017, it is the same Raila who fought for liberation.
Kwa ile mrengo ingine ya Musalia na Weta wakakuwa waoga, wakakataa kusimama urais, wakaenda kukalia wheelbarrow. Nyinyi mnatoshea kwa wheelbarrow? Hebu sema wheelbarrow tawe.
Kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni za Azimio katika kaunti ya Trans Nzoia na kuwataka wenyeji wa hapa kujitokeza kwa wingi na kumchagua katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.